Popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumatatu Septemba 13. Ni siku ambayo kule kaunti ya Laikipia masomo yanatarajiwa kuanza rasmi leo baada ya kukatizika kwa muda wa wiki mbili ama juma mbili. Na vile vile pia ni afueni kwa wakazi wa Laikipia kwa sababu tunaona ni kama amani imeanza kurudia, na tunaomba Mungu ya kwamba amani irudi kama ilivyokuwa hapo awali na maisha yaendelee kwa wakazi wa Laikipia, kwa sababu hali ya vurugu, hali ya sintofahamu huwa siku zote haifurahishi. Basi karibu kwenye Damka na Tawala asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ikiletwa kwako na mimi hapa sio mwingine bali ni Salma binti Athmani.
Nami Joseph Nyawara, popote pale kwa wapo ulipo, basi karibu kwenye Damka na Tawala sehemu ya kwanza hii, tuweze kuandamana mpororo hadi tamati ya kipindi.
Naam, na kama ilivyo kawaida, sehemu ya kwanza ya Damka na Tawala siku zote huanza na uchambuzi wa magazeti, na hapa mimi niko na gazeti la Taifa Leo ambayo taarifa iliyopewa kipaumbele na kukolezwa wino siku hii ya leo ni kwamba kanisa la waziba midomo, kanisa la waziba midomo, na ni kwamba Askofu Sapit awanyima Raila na Mudavadi nafasi ya kuzungumza katika hafla ambayo pale jana ilikuwa kwa mara nyingine tena, kwa sababu nikisema ni kwa mara ya kwanza nitakuwa nimekosea. Sio mara ya kwanza ya kanisa kukataza nafasi wanasiasa kuzungumza hasa siasa katika makanisa, lakini tumewahi kushuhudia ya kwamba kuna wakati wanasiasa walinyimwa hii fursa, lakini bado nadhani hawakuwa wamesikia na wanaendelea kupiga siasa katika makanisa. Lakini pale jana Askofu Sapit pia alizungumza tena na akasema ya kwamba kila mmoja amekaribishwa, lakini altari ni ya viongozi wa kidini peke yao. Kanisa la ACK linabadilisha mtindo. Kwa hivyo yale ndio maneno ya Askofu Sapit pale jana siku ya kumwapisha, ambayo ilikuwa ni siku ya kumwapisha kama sijakosea, bishop wa kwanza mwanamke hapa nchini Kenya, ambapo wakati kuna viongozi wa wanasiasa walikuwa wamejihami pale na pengine wangepewa fursa ama nafasi, basi wangezungumza siasa kama ilivyo desturi yao ya kuzungumza siasa mahali popote, kwa sababu wanasiasa wetu wamezoea wao wanazungumza siasa wakipata nafasi mahali popote, kanisani, mazishini, kwenye mkutano, yani mahali popote. Lakini jana walizibwa midomo na alikuwa mwanasiasa kigogo ambaye ni Raila Amolo Odinga, Bi Charity Ngilu na vile vile Mudavadi katika uapishaji ule. Lakini baada ya Askofu Sapit kuzungumza yale, basi iliwalazimu wasimame tu na wasalimie, lakini sio kuzungumza siasa. Na kama ilivyoandikwa katika gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba kanisa la Kianglikani nchini ACK jana lilisitisha kuwa maeneo ya ibada ni mahali panapostahili kutumiwa kumcha Mungu peke yake. Iliwalazimu wanasiasa maarufu kuzungumza katika hafla zake, likiwalaumu kwamba kubadilisha kanisa huwa viwanja vya kampeni ni malumbano ya kisiasa. Askofu mkuu wa kanisa hilo Jackson Ole Sapit jana alianza kutekeleza marufuku hayo, na ndio pale alipowakatisha midomo kwa sababu tungesikia siasa. Lakini swali langu ni je, wanasiasa wataweza ama haya maagizo yaliyotolewa jana na hili kanisa la ACK la Kianglikani yatatimizwa?
Hilo ndilo jambo ambalo Wakenya wanajaribu kuuliza, na nafikiri Ole Sapit alifanya jambo zuri sana, manake naona kulikuwa na milolongo ya magari pale, waheshimiwa walijaa pale, walifurika,
Si unajua walikuwa wanajua katika ile sherehe kutakuwa na watu wengi, kwa hivyo walikuwa washakusanyiwa watu tayari.
manake ilikuwa ni ya kihistoria, mwanamke wa kwanza kuwa askofu katika kanisa Anglikana, na kongole sana kanisa Anglikana kwa kuweza kumpa mwanamke nafasi.
Bishop.
Kwa hivyo kila mara unasema mwanamke shujaa na
Na yeye ni shujaa kwa sababu ana miaka 62 kama sijakosea, lakini 52, lakini amepewa ile nafasi ya kuwa askofu wa kwanza mwanamke.
50, 52. Naam, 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 naam.
Kwa hivyo ni jambo zuri na kweli ni mwanamke shujaa kama ulivyosema.
Na nafikiri kanisa Anglikana kutokea Canterbury kule linafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko katika kanisa hili, na Ole Sapit ameweza pia kuhakikisha kwamba amevunja rekodi kwa kuweza kutangaza hadharani mbele ya wao waheshimiwa ambao walikuwa wamekongamana wakingojea kwamba pengine ataanza kuwataja kwa majina, kuwapa fursa kuweza kuhutubia.
Naam. Naam.
Akasema hapa ni marufuku, na akasema vizuri kwamba napiga marufuku siasa Katika makanisa yote ya Kianglikana nchini Kenya.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri manake hata yule Muheria vile vile wa Kikatoliki pia kutoka Nyeri pia aliweza kusema kwamba kanisa Katoliki pia limepiga marufuku wanasiasa kuweza kuhutubia wale wafuasi wao kanisani, kwamba mambo ya kanisa yaachiwe kanisa.
Naam. Mhm. Naam.
Na Ole Sapit alizungumza jambo ambalo kidogo linatakiwa wanahabari waweze kulitathmini.
Mhm.
Akasema kwamba hivi sasa imekuwa kwamba yale yanayotamkwa na wanasiasa wakiwa kanisani yanapewa kipaumbele kushinda hata yale mahubiri ambayo viongozi wa dini wanatoa, yale mafunzo wanayotoa pale kanisani, jambo ambalo linaonekana ni kweli, na pia itabidi sasa wale wahariri wa vyombo vya habari ama wahariri wa taarifa za habari mbalimbali waweze kuchunguza iwapo pengine siasa zimetoka kanisani na kuna viongozi wa dini pale ambao wamehubiri vifungu vya Biblia, wametoa wamenukuu nukulu mbalimbali kutoka katika ile misahafu, kipi cha kupewa kipaumbele?
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Mazingira ya kanisani pale pamoja na viongozi wa kidini wanapofundisha, wanapolainisha nyoyo, ama ni wanasiasa pamoja na kauli zao wakiwa pale kwenye kanisa. Kwa hivyo aliweza kuyazungumza haya bayana, ndio maana akasema kwamba amepiga marufuku, na akasema ni muhimu kwa madhehebu mengine yote pia kuiga, manake sasa imekuwa kwamba siasa zimeteka bakunja maabadi.
Naam.
Kwa hivyo vyumba vya kuabudu vimetekwa bakunja na mawanda ya siasa, na dini inatakiwa kwamba iwe inasimama kidete kuwakosoa hawa hawa ambao wanazungumza kanisani wakishutumu viongozi wengine.
Mhm.
Kwa hivyo pengine hata matamshi ambayo yanatolewa yanachochea zaidi, huku kanisa likitazamwa kama sehemu ambayo inatakiwa kuwaleta Wakenya pamoja na kuweza kuleta amani katika taifa letu.
Pamoja.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lipo na nafikiri imechukua tu muda mrefu kuweza kuwa na misimamo thabiti.
Mhm. Naam.
Lakini Salma, utakuta vishawishi vingi ni kwamba oh, tuna harambee, tunataka tusaidiwe kuchanga kujenga kanisa ama kununua vyombo vya muziki ama kufanya hivi.
Lakini haimaanishi ukichangia harambee ama kwa jambo moja ama lingine la katika ujenzi na uendeshaji wa kanisa basi uje uanze kupiga siasa pale kanisani. Kama alivyosema Ole Sapit ya kwamba pale ni mahali kwa maabudu, ni mahali kwa ibada, kwa hivyo papewe heshima yake.
Sasa
Lakini sio ukiona umati umekusanyika hivi mate yanakudondoka ni kama umeona nyama.
milioni 2 ambazo nitatoa pale kwa sababu ya ujenzi wa kanisa pale, najua hata awe ni mwalimu tu kanisani pale lazima atanipa fursa, wasalimie wananchi, wasalimie wapendwa.
Mhm. Mhm. Sawa, wasalimie wapendwa, lakini usianze kusema mimi kama Salma, mimi kama Nyawara, haifai, haifai.
Unaona sasa katika zile salamu zangu lazima nitagusia, manake nina nia, nina lengo kwamba nataka haya.
Sasa naona utatolewa nje safari hii, maana Sapit ashasema.
Ole Sapit kazungumza na ni jambo zuri.
Mhm. Naam.
Viongozi wote wa dini, wawe dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, wawe ni kwamba ni Buddha, wawe ni pengine wawapi, wahakikishe kwamba sasa mipaka imewekwa.
Mhm.
Dini ni dini, kumwabudu Mungu ni kumwabudu Mungu, na pia vile vile sasa siasa ziwekwe kando.
Naam.
Na niliona wengi walikasirika, kuna watu walitoka pale haraka haraka sana, wakapanda magari yao ndo hao wakachoma.
Naam. Mhm. Tofauti na kama ilivyozoeleka.
Naam.
Naam. Na basi tukizidi kusonga mbele tukiachana na mambo hayo, na bado tunampatia kongole ambaye ni Rose Okeno kama kuwa mwanaskofu wa kwanza katika kanisa lile la ACK.
Kwa hivyo
Ni kwamba tunazidi kusonga mbele na katika gazeti hili hili la Taifa Leo kurasa wa pili ni kwamba ODM na PAA wazozania umiliki wa afisi mjini Malindi. ODM na PAA ambao ni PAA, ile chama kilichoundwa juzi na gavana wa Kilifi Amason Kingi, ni kwamba sasa wanazozania umiliki wa afisi mjini Malindi. Ni kwamba mvutano umeibuka kuhusu umiliki wa afisi moja mjini Malindi kati ya chama cha ODM na chama kipya cha Pamoja African Alliance almaarufu PAA chenye asili ya Kipwani. Na ni kwamba vyama hivyo viwili vimevutana kuhusu ni chama kipi ambacho ni mkodishaji halisi wa ofisi hiyo na chengine ndio mmilikiji halisi wa ofisi hiyo, na sasa wameweza kufikisha kesi hiyo mahakamani tayari, kwa sababu kuna afisi kule mjini Malindi ambayo inasemekana hapo awali ilikuwa ya ODM, lakini juzi baada ya chama hiki kipya cha PAA kuanzishwa, basi ni kama sasa kuna mvutano tayari umeanzishwa, kwa sababu gavana yule wa kaunti ya Kilifi anasema ile ofisi ni yake na haikuwa ofisi ya chama cha ODM, kwa hivyo Kama ni yake na yeye ameanzisha hiki chama kipya, basi anapeleka kile chama pale, na ODM nayo inasema kile chama ni cha ODM, sio chama chake, sio ile ofisi ni ya ODM, sio ya kwamba ilikuwa yake binafsi. Kwa hivyo kuna huo mvutano sasa, na tayari wameshawasilisha kesi hii mahakamani kujua mbivu na mbichi na mmiliki, nani mmiliki halisi wa ofisi ile.
Mm. Lazima mvutano utakuwepo, manake sasa Kingi pia lazima aonyeshe ODM kwamba ana ubabe katika eneo la Kilifi na kuna wanachama wengi tu ambao wanajitokeza kuweza kutafuta nafasi pale. Kwa hivyo ni jambo ambalo litakuwa la mvutano kwa muda, ikichukuliwa kwamba sasa lazima Kingi aweze kuonyesha nguvu zake na ubabe wake katika eneo lile, na wana ODM pia watataka kumdhalilisha kuhakikisha kwamba juhudi za ODM pia bado zipo pale.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni kizungumkuti ambacho kitachukua muda kidogo, lakini kama iko mahakamani, basi naamini kwamba wale maafisa wa idara ya mahakama wataweza kutoa utatuzi wa swala hili na kuweza kulihitimisha kutoa hatima yake.
Naam. Mhm. Naam.
Naam.
Na vile vile tukizidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo ni kwamba Samboja aandaliwa kumrithi Kingi ODM. Samboja aandaliwa kumrithi Kingi ODM, na hii ni inasemekana ni anaitwa gavana wa kaunti hii ya Mombasa Bwana Ali Hassan Joho ndiye anamwandaa Samboja kumrithi Kingi ODM baada ya Kingi kuvuliwa ule wadhifa, na sasa ni kwamba gavana wa Mombasa anapigania ule wadhifa apewe sasa gavana yule wa kaunti ya Taita Taveta ambaye ni Samboja.
Mhm. Mm.
Na ni kwamba gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho anaonekana kuimarisha kampeni zake za kusalia kuwa kigogo wa kisiasa Pwani kwa kumleta karibu mwenzake wa Taita Taveta Granton Samboja wa Wiper kuchukua mahala pa gavana wa Kilifi Amason Kingi.
Mm.
Na ni pale ambapo yeye aliondolewa hivi majuzi, na ni kwamba hii ni baada ya Bwana Kingi kugura ODM hivi majuzi na kubuni chama chake kipya cha asili ya Kipwani ambacho ni Pamoja African Alliance. Na hali hii ya kwamba inamfanya Joho kwa sababu kunao ambao wanahoji na kudadisi ya kwamba chama cha ODM kinapoteza umaarufu ama tayari kilishapoteza umaarufu, lakini gavana wa Mombasa anataka kuonyesha ya kwamba bado chama cha ODM hakijapoteza umaarufu, na yeye kama gavana wa Mombasa ambaye anapeperusha bendera hiyo ya ODM Pwani, basi anataka kuonyesha ya kwamba bado yupo, na wale waliosema walikuwa wamenyamaza kina Nyawara, basi mjue hajanyamaza, yuko na bado ODM iko thabiti na iko imara Pwani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo anataka Gavana Samboja atoke kile chama cha Wiper aingie ODM, na akishaingia ODM atapata ile nafasi ya Amason Kingi.
Mhm. Mm. Kwa hivyo kupata nafasi kwamba awe mwenyekiti pengine ama kupata nafasi kwamba agombee kuwa gavana wa Kilifi.
Naam, awe mwenyekiti. Atagombea, endapo atagombea, lakini anataka ule wadhifa ambao alivuliwa Amason Kingi apewe Granton Samboja.
Mhm. Aha.
Naam.
Na Granton Samboja yuko Taita, atakuwaje sasa anakupita mpaka anakuja Kilifi kuwa mwenyekiti wa chama cha ODM katika gatuzi la Kilifi?
Mhm. Mhm.
Hapo ndipo kuna kizungumkuti.
Naam.
Na vile vile katika taarifa inayoandamana na hiyo ni kwamba Joho and Samboja differ on 2022 succession race.
Mhm.
Hapa ni ukurasa wa 10 katika The Standard.
Naam.
Wanaelezea kwamba Samboja anaonekana kumuunga mkono Raila Odinga kwamba ndiye ambaye anafaa kuwania kiti cha urais katika chama cha ODM, huku Gavana Joho akisema kwamba hata yeye yumo kwenye kinyang'anyiro na ana nafasi nzuri ya kuweza kupata kile kiti cha kuwa pengine mgombezi wa chama cha urais kupitia ODM.
Mhm.
Kwa hivyo haya malumbano yamejitokeza.
Mhm.
Sasa sijui Joho ana yepi kumleta Samboja karibu, Peter Samboja.
Joho pia yeye ana nia ya kuleta wapwani pamoja, lakini sijui kwa nini hataki kuunga mkono kile chama cha PAA.
Mm, mm,
Lakini hii nia yake ya kutaka Granton Samboja aingie ODM ni kwamba alizungumza akasema ana nia ya kuleta wapwani pamoja.
mhm,
Lakini sasa ni kama gavana wa kaunti ya Taita Taveta pia ana msimamo yake amejiwekea yeye kama gavana na yeye kama mwanachama wa chama cha Wiper.
mm.
Naam, ndio maana naona hapo wanakosana kidogo.
Kwa hivyo naona hapa ni masuala tu ya wenyekiti.
Mhm, naam.
Sasa inatakiwa Samboja aweze kuchukua nafasi ile, lakini kumbuka yupo Teddy Mwambire pia ambaye anatoka eneo lile la Kilifi.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo sijui Kama haya ya kumleta Samboja yatachafua siasa za ODM katika eneo la Kilifi, kunradhi, manake sasa Teddy Mwambire amekuwa akihudhuria vile vikao na akiongoza vile vikao kama mshikilizi wakati ule, na sasa nafasi inapotokea ni kwamba tu yeye angepewa nafasi ile ya kuweza kuongoza chama cha ODM katika eneo la Kilifi.
Naam. La Pwani. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kumtoa Samboja kule aliko na kumleta huku na ni jambo ambalo kidogo najua Samboja hakuingia kuwa gavana kupitia chama cha ODM.
Naam.
Labda ni njama ya kuhakikisha kwamba, kumbuka Mruttu pia amejitokeza kwamba bado atagombea kiti hicho, manake ni gavana wa Taita Taveta ambaye alihudumu kwa muda wa muhula mmoja, kisha Samboja akachukua nafasi ile.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo Mruttu pia anajipanga kwamba huenda akarudi kwenye kile kinyang'anyiro. Sasa hili la kumfanya Samboja kuwa mwenyekiti wa chama cha ODM katika eneo la Kilifi, je, dhamira yake ni kwamba itabidi Samboja atoke kule aje agombee kiti cha ODM kuwa gavana wa Kilifi kupitia chama cha ODM?
Cha ODM. Naam.
Kwa hivyo hayo yapo, pengine hatutaweza kuyaweka kando sana, na pengine tutatazamia tuone mambo yatakwenda vipi, lakini sitarajie mambo rahisi, manake Kingi amefanya mambo mazuri tu kwa wakazi wa eneo la Kilifi na ana ufuasi mkubwa katika eneo lile, na pengine kwa mara ya kwanza tutaona kwamba wananchi hawatajali chama, watajali uongozi wa mtu binafsi kama inavyojuzu eneo la Kwale kule ambapo popote anapoenda Mvurya wananchi wanamfuata, hawafuati chama.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo pengine Kilifi itabadili mkondo mara hii.
Naam.
Naam.
Na vile vile tukizidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo ni kwamba Waislamu wakemea serikali kuhusu utekaji. Waislamu wakemea serikali kuhusu utekaji, na ni kwamba viongozi wa Kiislamu wameshtumu serikali kwa kuongezeka kwa visa vya kupotezwa kwa washukiwa wa ugaidi nchini. Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM, muungano wa jamii ya Wasomali, mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir pia ni watu ambao wamekuwa hivi punde kukemea serikali kuhusiana na masuala hayo ya kupotezwa kwa watu ambao ni wakazi hawa hapa nchini Kenya, na ni kwamba baadhi ya waliopotezwa kwa kutekwa nyara ni kwamba kuna yule wa hivi punde ambaye ni Abdul Hakim Salim Saga wa Mombasa, kuna huyu Profesa Abdul Wahab Sheikh wa Nairobi, na kuna Yasir Ahmed yule wa Lamu ambaye Alfan Juma pia ni wa Mombasa, na Abdul Sarir Islam wa Mombasa. Wakizungumza mjini Mombasa walisema kutoweka kwa mfanyabiashara Saga kumeibua maswali mengi sana, kumradhi, ambao ni hivi juzi. Pia kuna huyu ambaye amepotea na hatujui kama atapatikana akiwa hali gani, na alipotea katika hali ya kutekwa nyara, hali ya kutatanisha, ambao mpaka ile gari ambayo ilikuwa na ile namba ya usajili bado imesemekana katika NTSA wamesema ya kwamba hilo gari haliko kabisa na maelezo yake hayajapatikana, kumaanisha ile namba ya usajili haikuwa sahihi. Kwa hivyo bado uchunguzi unazidi kuendelea na bado wanatafutwa na familia yake wanasubiri kuona kama atarejea akiwa salama ama ni kwa nini ilichochea mpaka akatekwa nyara. Kwa hivyo baraza la Waislamu ama Waislamu nchini wamekemea sana serikali kuhusu utekaji nyara kama huu.
Naam, viongozi hawa walikutana na kiongozi wa ujasusi nchini DCI Kinoti siku ya Ijumaa na wakaweza kuonyesha malalamishi yao kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea.
Naam. Mhm. Naam.
Kumbuka aliweza kunyakuliwa mchana peupe katika ushoroba mmoja kule Nairobi, na amezungumza hapa Farah Maalim anasema plucking eminent personalities from the streets of our capital city to secret destinations smacks of the behaviors of a socialist dictator of Eastern Europe and kings of the Middle East.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo anasema haya si mambo ya Kenya. Lazima serikali ije ijitokeze tu vizuri kwamba mtu atatekwaje nyara na kupelekwa mahali ambapo ni maficho, ambapo hapajulikani. Kwa nini? Manake Kenya ni nchi ambayo inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo mada iliyopewa kipaumbele hapa ni police in a spot over new wave of kidnappings.
Mhm.
Kwa hivyo wanasema Dr. Abdi Samad was snatched by unidentified security agents from a street in Nairobi city center. Kwa hivyo hawa si watu tu hivi hivi, si magaidi waliomteka nyara, inasemekana hawa ni majasusi Kwa hivyo ndo maana kulikuwa na mkutano siku ya Ijumaa, huku viongozi kutoka matabaka mbalimbali, si Garissa, si Wajir, si Mombasa, wakataka kujua kwamba huyu alipelekwa wapi.
Mhm. Naam.
Manake wao pia nafikiri wamefuatilia ule uchunguzi wao, upelelezi wao, wakagundua kwamba alinyakuliwa na maafisa wa usalama. Kwa hivyo si mtu ambaye alichukuliwa pengine na magaidi ama watu ambao pengine ni wahuni ama pengine tuseme wale wezi wa mabavu kama alivyodaiwa kwamba alikuwa ametoa pesa mahali alikuwa na ameweka kwa M-Pesa, sasa alikuwa anaenda kwenye gari lake na 400,000 alafu akavamiwa hivyo hivyo.
Naam. Na magaidi. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni mambo ambayo tutafuatilia kwa karibu kuweza kujua tu kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Na mtu kama Farah Maalim anapoongea, kumbuka anaongea kuhusu na kwa niaba ya wakazi wa maeneo yale ya kaskazini mashariki ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo na pia kumaanisha kwamba wameshafuatilia, wanajua kwamba haya mambo ya kutekwa nyara hayakuwa tu vivi hivi, lazima kuna kitu fulani. Kwa hivyo na wanachanganua wakisema kwamba tangu Kenya iweze kuingia nchini Somalia, wengi wenye asili ya Kisomalia Kenya wameweza kunyakuliwa bila kufuata sheria. Kwa hivyo wanataka ili liweze kuwekwa bayana na kisa cha huyu profesa kiweze kubainishwa pia kwamba ni kwa nini ameweza kuchukuliwa na amepelekwa mahali ambapo hapajulikani, kuna nia gani?
Naam.
Naam.
Na vile vile ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba Wilbaro chungwa vyazua mabishano. Wilbaro na chungwa vyazua mabishano.
Si unaweza kula chungwa ukiwa umekaa kwenye wilbaro.
Kwa hivyo hakuna mabishano.
Hamna mabishano, watu waelewane tu.
Sasa kama unaweza kula chungwa ukiwa umekaa kwenye wilbaro, mbona vinaleta mabishano? Ni kwamba Raila akosea kauli mbiu ya hasla, naye Ruto akiuliza umuhimu wa chungwa.
Sielewi sasa.
Sasa kama wewe umesema unaweza kula chungwa ukiwa umekaa kwenye wilbaro, ndio sasa Raila sasa mwenye chungwa yakosoa ile kauli mbiu ya hii hasla ambayo ni ile wilbaro ambayo utaikalia, na vile vile Ruto naye anauliza umuhimu wa chungwa ni nini? Ni nini hasa umuhimu wa chungwa?
Na nafikiri wakienda mkondo huo sasa wanakosa maana kabisa, manake sasa kita kabisa kabisa.
Kwa sababu kila kitu kitakosa maana na mwelekeo. Ni kwamba naibu wa rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga sasa wanalaumiana kuhusu alama na kauli mbiu za vyama vyao, wakiwania kuvutia 70% ya kura za vijana kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Ni kwamba jana Daktari Ruto alimsuta Bwana Odinga kwa kuendelea kushambulia wilbaro, ambao umesema mtu anaweza kalia na akala chungwa kwa umakini tena kwa ustaarabu vizuri.
Kwenye kivuli cha mti.
UDA ile ambayo United Democratic Alliance na kampeni yake ya Hasla ambayo waziri mkuu huyo wa zamani anasema imegawanya Wakenya. Anasema ya kwamba ukisema wheelbarrow na yule ambaye amesoma ni profesa pia apeleke wheelbarrow. Kwa hivyo wheelbarrow haina maana ama haina thamani katika kulingana na mazungumzo ama maneno haya ya kinara wa ODM, ni kwamba hino wheelbarrow basi anaona inatenganisha Wakenya hasa vijana, kwa sababu vijana wanaenda shule wakiwa na matumaini makubwa ya kwamba watakuja wawe watu wakubwa hapa nchini, pengine pia marais, viongozi tofauti tofauti, na wawe na nyadhifa pia tofauti tofauti katika mamlaka ama katika mashirika makubwa hapa nchini. Wakati wheelbarrow ni ya mtu ambaye anabebea vitu ambavyo havina thamani, kama vile alivyoinukuu ya kwamba hajaona umuhimu wa wheelbarrow. Na ni wakati sasa kiongozi huyu ama naibu wa rais azungumze hasa maana ya hii wheelbarrow ni nini, kwa sababu kulingana na kinara huyu wa ODM Raila Amolo Odinga ni kwamba hii wheelbarrow inaanza kutenganisha Wakenya. Kwa hiyo kumbe umesema unaweza viunganisha na ikawa kitu kimoja. Hawa wamekuwa kama maji na mafuta sasa, ni lila na fila.
Aha. Hawapatani.
Sasa sijui utasemaje, kwa sababu vile unavyofikiria sivyo hawa viongozi wawili wanavyofikiria.
Nafikiri hapo ni masuala tu ya kuja na filosofia ama kauli mbiu ambayo wewe utaitetea. Hilo chungwa lenyewe kuna mtazamo ambao akiliweka akilitetea litakuwa na maana.
Naam.
Hiyo wilbaro kuna dhana ambayo akileta akijuu ajenga kasumba kwa wananchi wataikumbatia. Kumbuka hata Musalia Mudavadi amekejeli hiyo bottom up approach hiyo ya wilbaro.
Naam.
Kumbuka viongozi wengi wameizungumza kwa maana mbalimbali, lakini yeye aliyekuja na kauli mbiu hii naye ana msimamo wake ambao ni dhana ambayo akitoa kifalsafa itaungwa mkono.
Naam.
Chungwa nalo likiweka hapo likiungwa mkono, the Orange Revolution, Ambayo ilikuwa asili yake, ambayo ilitolewa sijui nchi za ughaibuni, ikiwekwa pia kwenye dhana na fikra ya wananchi kwamba ikawa ni falsafa ambayo imekumbatiwa pia itakubalika.
Naam.
Kwa hivyo itategemea kwamba inakuwa packaged vipi, inawekwa vipi kwa wananchi ambao ndio wanatakiwa kuwa wanaelewa mambo haya vizuri.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwenye gazeti hili la The Standard kuna taarifa hapa katika ukurasa wa 4. A tale of two worlds, long vaccine lines in Kenya, fewer takers in the US. Kwa hivyo unasemekana kwamba Marekani si wengi wanachukua chanjo hii kwa hivi sasa, lakini Kenya kuna milolongo ya wale ambao wanatakiwa kuchanjwa, mambo ambayo ni mfarka kabisa, mambo tofauti katika dunia hizi mbili tofauti.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Alafu kuna taarifa katika ukurasa wa 5, AMREF rolls out civic education campaigns to boost vaccines uptake. Kwa hivyo shirika la AMREF limeingilia sasa kuweza kutoa ile elimu kwa jamii kuhusiana na matumizi ya hizi chanjo, ama watu waende wakachanjwa, ama umuhimu wa chanjo.
Naam.
Vile vile nikija kwa haraka katika ukurasa wa 6, NHIF loses 10 billion shillings through fake claims from health facilities. Kwa hivyo tunaona bima ya afya hii NHIF sasa imepoteza bilioni 10 kupitia pengine yale madai kutoka kwa hizi zahanati na kliniki ambazo pengine zinatoa malalamishi yao ama zinadai kupitia njia ambayo sio nzuri, zinadai kupitia uongo kwamba kuna watu wametibiwa pale na kuna pesa fulani ya NHIF wanahadaa na hamna chochote.
Mhm. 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 Naam. Wanahadaa na kumbe hakuna waliotibiwa.
Kwa hivyo NHIF imeshapoteza bilioni 10. Kwa hivyo itabidi mambo haya yaangaliwe vizuri.
Kwa hivyo kumaanisha huwa inalipa, inapeana bila kuangalia kwa umakini. Wakishaleta ripoti ya kwamba kuna wagonjwa 10 walitibiwa pale na wana NHIF na kila mmoja ni 500, mwingine 1000, wanatoa tu kiwango cha pesa zilizo bila kufuatilia.
Wanatoa tu wanapeleka kule bila kujua huyu kweli ama amesajiliwa na NHIF.
Ametibiwa hapo na alikuwa na nini na amesajiliwa.
Wapo wengi ambao hawajasajiliwa na wanapata matumizi yale.
Mhm. Naam.
A history as first ACK woman Bishop takes reins. Kumbuka the Anglican Church of Kenya zamani ilikuwa inaitwa CPK, Church of Province of Kenya, ambayo ilikuwa ni jimbo moja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Uganda na Kenya, ilikuwa ni kama taifa moja, ilikuwa ni jimbo moja.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo askofu alikuwa anaweza toka Kenya akaenda akapewa uhamisho hadi Uganda.
Naam.
Watanzania alikuwa anaweza hamishwa hadi Kenya, wakati huo ikiitwa CPK, hivi sasa inaitwa ACK.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo Kenya ikawa na Anglican ya kivyake na Uganda na Tanzania pia wakawa na ya kivyao.
Mhm. Mambo yanabadilika Nyawara.
Hii ndio historia. Mambo yanakwenda yakibadilika na ndio
Tumeona rais wa kike Tanzania, tumeona jaji mkuu Kenya, unaona sasa askofu wa kike.
na leo tuna askofu mwanamke ambaye ni historia, inasemekana Afrika nzima hapajawahi kuwa na askofu wa kike.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo Afrika nzima hii ni historia.
Naam.
Wanjigi takes hand for ODM ticket to Raila's backyard. Jimmy Wanjigi walimuita kwamba yeye pengine ni broker lakini sasa amekwenda kwa Raila kule, si anakwenda, atakuwa na siku 4 za kutembea Nyanza akiomba kura za watu wa Nyanza kwamba mniunge mkono mimi Jimmy Wanjigi kuwa mgombea wa urais katika chama cha ODM.
Kingmaker. Na nilisikia katika,
Tunatarajia tuone ukaribisho, najua watamchangamkia.
lakini unaona katika mazungumzo yake aliomba kama itawezekana kinara wa ODM aende apumzike kwa sababu amegombea sana na sasa ni wakati wa kupeana nafasi kwa viongozi wengine kama yeye wachukue hatamu hii.
Michujo bado. Kwa hivyo kila mtu anaweza, hata mimi ni leo naweza simama nikasema nataka kugombea kupitia chama cha ODM, nataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Chama cha ODM. Simama Nyawara.
Kwa hivyo uhuru bado upo, bado kuna nafasi ya kupiga kampeni kabla ya uteuzi.
Naam. Mhm.
Sasa pale penye uteuzi ndo wataangalia ngoma hii ya Raila na Wanjigi na kuwa vipi.
Naam.
Muturi claims state agency harassing him over poll stand. Huyu ni spika wa Baraza Kuu la Taifa, Justin Muturi, ambaye anasema hivi sasa kwamba mawakala hawa wa serikali wanaanza kumbugudhi, wanamsumbua, akitoa mfano wa mamlaka ya ushuru nchini Kenya KRA, ambao wanasema hivi sasa wameanza kumfuatilia kwa karibu, na anasema kwamba hizo ni njama tu, kwamba mtu akiwa na kauli kinzani na dhidi ya Jubilee sasa unaanza kufuatwa, kwamba yeye nafikiri hata wania hata kiti cha urais kupitia Jubilee.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mtu yote ambaye anakuwa na Tofauti na Jubilee anaanza kufuatiliwa.
Naam. Naam.
Tumeona Anne Waiguru vile vile kwamba alipolegeza kamba akasema sasa atasikiliza sauti ya wananchi, wanamwambia aendelee huko ama aende UDA.
Siku ya pili.
Kwa hivyo siku ya pili akajipata yuko katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi ikiweza kumhoji kuhusiana na milioni 10 nafikiri ambazo inasemekana alitumia kinyume cha sheria.
Naam.
Glimmer of hope as schools resume learning in Laikipia. Nafikiri baada ya Matiang'i kufika pale Laikipia na vitengo vya usalama hii wanaviita multi agency viliweza pia kuzama kwenye msitu na hali ya utulivu imerudi pale kidogo, nyumba zinaanza kujengwa, watu waweze kurudi kwenye makazi yao, lakini wengine bado wana shauku kwamba itakuwaje, hawa jamaa bado wako msituni, wanaweza kuja wakati wowote.
Naam. Naam.
Sasa itabidi tu serikali,
Wengine wanasita bado kwa kurudi pale, bado wana wasiwasi. Nyawara sio rahisi.
sio rahisi, lakini sasa ikiwa kambi ya makomando imewekwa pale, kambi ya majeshi iko pale imewekwa, sasa majeshi yanafanyia mazoezi pale, na mazoezi ya majeshi si mahali tambarare, lazima wazame kwenye maji marefu, lazima wazame kwenye milima na mabonde. Kwa hivyo na wameshagundua ile mbinu teknolojia ambayo wametumia kujua kwamba hawa wanaficha ng'ombe mahali fulani, hawa wako mahali fulani, hawa wako bonde fulani, hawa wako zile sehemu kama 8 ambazo ziliweza kutambuliwa.
Naam.
Nafikiri na ile mizinga tuliona tayari imezama kule, nafikiri ilipue tu mara moja kwamba wale waweze kutolewa ama kuangamizwa kule, manake si watu wazuri.
Naam.
Unaona sasa. Sasa ikiwa hayo yataweza kutokea, itakuwa ni imani ya wakazi wa Olmoran pamoja na eneo zima la Laikipia kwamba usalama unarejea, na hamna kitu kizuri kama kukiwa na usalama na amani.
Naam.
Kumbuka tu wamehakikisha kwamba shule ambazo zilikuwa zimechomwa zinajengwa upya na watoto wameambiwa warudi shuleni, na saa 10 wanapotoka tu basi vitengo vya majeshi vinachukua nafasi yake kuweza kuwasindikiza wale watoto na kuhakikisha kwamba sasa vinazama kulinda shule na kuweza kuzama msituni tena zaidi.
Naam.
Kwa hivyo ni mambo mazuri ambayo tunatarajia iwapo yatakwenda hivyo itakuwa vizuri sana.
Naam.
Katika ukurasa wa 9, it is race against time as parties set up offices to woo Mount Kenya voters. Kwa hivyo tunaona vyama vingi vimekwenda Mount Kenya kuweza kuweka ofisi zao kule, kujaribu kuwashawishi wale wakazi wa Mlima Kenya kuweza kujisajili kama wanachama wa vyama hivi mbalimbali.
Naam.
Nafikiri haya ndio ambayo tumeyapa kipaumbele katika gazeti hili la The Standard.
Naam. Naam, kuna OCPD ambaye amefariki kwa corona wiki chache baada ya kufanya harusi, kwa hivyo kumaanisha kaunti ya Lamu, lakini alifariki hapa hospitali ya Coast General mjini Mombasa, na taarifa hii ni kumaanisha ya kwamba bado corona tuko nayo, kwa hivyo Wakenya tujilinde, na kujilinda ni kupata ile chanjo. Na vile vile kuna washikadau wa utalii ambao wanataka nchi ifunguliwe, ambao ni taarifa ambazo zinakinzana kidogo, wakati tunataka nchi ifunguliwe huku tuna corona bado inazidi kuua.
Nafikiri Nafikiri huyu ni Bwana Nyawa ambaye alikuwa deputy OCPD hapa Changamwe.
Naam, ni Nyawa ambaye alifariki pale jana. Yes. Naam, na sasa alipelekwa Lamu, amehudumu Lamu kwa muda sasa, na aliletwa katika hospitali ya Coast General juzi, lakini pale jana asubuhi kidogo akafariki ama akaaga dunia, na ameoa tu hivi juzi baada ya kufiliwa na mke wake wa kwanza kwa ugonjwa ule wa kansa, lakini jana hakuweza kwa sababu ilikuwa ni corona, lakini naona pia ilikuwa imemwanza kitambo, ni vile hakuwa amejua.
Naam.
Kwa hivyo ni naam.
Na alikuwa afisa mmoja wa ajabu ajabu, manake afisa akai kama afisa wa polisi, na alikuwa anatangamana vema na wananchi, na alikuwa mhubiri kanisa la ACK Soweto hapa, amewahi kuhubiri mara nyingi tu, na nafikiri ameacha mguso kwa nyoyo za watu wengi, na hususan anapozungumza na wanafunzi, manake alikuwa mlumbi, alikuwa motivational speaker katika shule mbalimbali na vyuo vikuu vya nchini Kenya.
Naam. Na wananchi. Naam, naam, naam. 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 Naam, naam.
Kwa hivyo wengi watamkosa, na tunasema makiwa kwa familia ya OCPD Nyawa.
Familia, ndugu na marafiki.
Naam.
Naam. Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kulikunja jamvi la uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, lakini tunarudi muda usiokuwa mrefu na tuko naye mgeni, na leo tutazungumza maswala ya elimu. Kwa hivyo endapo una swali, una maoni, unaweza kututumia kupitia kwa nambari ambayo inapita chini ya runinga yako. Vile vile tuko live katika mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @TawalaKE. Usiende mbali, maana tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Kumekucha Afrika.
Laben Enterprises Limited. We are professional with qualities. Life. My name is Catherine Richard from Laben Enterprises. Hereby we offer granite. We have different colors of granite. Today I'll talk about you this black granite. We can place it in our kitchens, bathrooms, even staircase. We also offer tiles, floor tiles, bathroom tiles, and also in the kitchens. You are all welcome to price and order with Laben Enterprises Limited. Thank you.
Je, unapata tabu kupata vifaa vya ujenzi? Usitatizike. Laben Enterprises Limited tupo kwa ajili yako. Katika Laben Enterprises tunauza vifaa vya ujenzi kama vile tiles, cement, rangi na vifaa vingine vyote vya ujenzi. Vile vile tunakodisha mashine ya ujenzi kama vile crane. Tembelea duka letu eneo la Bamburi mkabala na duka la Naivas upate bidhaa zako kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi piga nambari 0714294311.
Hello, my name is Hamza from Laben Enterprises, where quality with professionals lies. We offer construction materials and other items. We welcome you where we offer the best quality materials as well as the best prices. Welcome all.
Laben Enterprises, where quality with professionals lie.
Kile anachoweza kukifanya mwanamume hata mwanamke anaweza kukifanya tena na zaidi. Ndio maana kutoka runinga ya Tawala tumeleta kipindi cha Mwanamke Shujaa ili kumwangazia mwanamke kwa zile juhudi anazozifanya kwenye jamii. Kipindi hiki cha Mwanamke Shujaa kinakujia hapa hapa kwenye runinga ya Tawala kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4, ambao kipindi kinahamasisha na kuelimisha mwanamke kwenye jamii. Marudio ni Jumapili saa 12 na dakika 40. Kikiletwa kwako na sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani. Kwa hivyo usikose kutazama Mwanamke Shujaa.
This time, we're worshiping God in an African way. This is the African Gospel Mix Volume 1. Amen.